Anapiga gitaa, anaimba, anaandika nyimbo, lakini pia ni muigizaji.
Uh-huh. Mhm. Ndio.
Wewe unaweza?
Eh, of course.
Kweli?
Maana nirudishe hilo swali tena kwako. Wewe unaweza?
Mimi kidogo naweza nikafanya, lakini sio kwa uzuri huu ambao nimeushuhudia hapa.
Okay. Nice. Mama na Farhan lakini.
Nimemwona. Unaweza?
Shukran. Shukran kwa wewe ambaye ulikuwa nasi kuanzia tunafungua pazia kwenye Cloud 360 asubuhi.
Mhm.
Shukrani kwa wewe ambaye umekuwa umetazama kuanzia alasiri, una nafasi kubwa sana kwetu.
Mhm.
Shukrani kwa wewe ambaye pia ulikuwa nasi kwenye The Spark ya Clouds TV. Shukrani kuanzia Clouds E na sasa ni Central ya Clouds TV.
Sawa, ndio usogeze mic ili tukusikie.
Wenzako tupo Kanisani Road, nyumbani kwa Mikocheni, Dar es Salaam. Kuanzia huku tunakuoka kuabudu Sagod. Tuko hapa kuhakikisha kwamba tunafikisha maudhui kutokea Kanisani Road ambapo tunaenda kumwabudu Sagod, na hapa tuko kusifu ukuu wa Mungu kupitia maudhui.
Mhm. Ayo. Uh-huh. Mhm.
Ni siku nyingine tena, vijana wenye meno 32 tuko mbele ya TV yako kuhakikisha kwamba maudhui yanafikia.
Mm.
Kwa nini meno?
Ah, tusamee sisi.
Mimi naitwa mkulima wa Morogoro Farhan Kihamu, niko na bibi Ziza Malik.
Mhm. Mimi naitwa Ziza Malik.
Mimi naitwa Latifa Leonard.
Mhm.
Karibu sana. Unajisikiaje na hali utokako?
Najisikia vizuri sana.
Sikiliza, tulia kwanza. Tunamalizana na J2, tutamalizana na Latifa.
Ndio nilikuwa nataka kwanza, anajisikiaje na hali?
Ah, nakujua. Na kucontrol.
Yaani anajisikiaje tu na hali?
Familia tunajuana na kucontrol. Shikilia hapo hapo.
Una wivu?
Aka.
Ah, una. Sawa.
J2.
Yeah.
Mambo vipi? Uko fresh kabisa?
Poa poa. Niko fresh kabisa, namshukuru Mungu.
Kutoka mtandao ambao unafanya vizuri Tanzania, TikTok.
TikTok.
Sawa.
Yeah.
Mimi nidhani Instagram, eh?
Kipaji chako kimeonekana zaidi kule.
Yeah. Yeah, kweli.
Watu wengi wakiscroll pale wanakutana na video zako nyingi, unawabembeleza watoto wazuri. Unajitahidi kuwasemea vijana wenzako kwenye kile ambacho unacho kwenye talanta yako.
Yeah, kweli. Kweli.
J2 aligundua nini kwenye hiki anachokifanya?
Kwa kweli mimi kitu ambacho niligundua, unajua ukiwa unaingia kwenye mitandao, angalia sehemu ambayo kuna gepu.
Mm.
Ukitibu tatizo la watu ndipo utakapoonekana, si ndivyo?
Mm. Mhm.
Kwa hiyo mimi nilichoangalia nikaona okay, naweza nikapiga gitaa, naweza nikaimba, naweza nikafanya acting. Kwa nini nisivipeleke kwenye jamii na watu wanavihitaji? Mimi nilipoona watu wanavihitaji na baadhi ya watu pembeni walinishauri, siwezi kuwa muongo kwa sababu walikuwa wananiona, kwa nini unapiga tu nyumbani, kwa nini usiviweke mtandaoni wakati mitandao ipo? Nikaona okay, ni muda mzuri wa kuviweka sasa, ndio nikaviweka ya.
Mm. Okay.
Wakanipokea vizuri.
Kitu ambacho huwa kinaniuzi. Kisikia hakuna nini kama wanawake wazuri wewe. Weusi sijui nini. Kwa nini unakuwa umebuni hiyo njia muda mwingine? Kwa sababu kutengeneza content kupo kwa aina nyingi sana.
Yeah. Yeah.
Kwa nini wewe umeamua ile njia ambayo sijui ndio ya kwako binafsi, unatafuta namna unakera wengine, unafurahisha wengine, kwa nini?
Yeah, unajua hata wewe hapo ulipo unapenda sifa. Hata nikwambia hakuna dada wazuri kama dada weupe, ni mweupe tayari, si ndio?
Ehe.
Lakini kuna gepu tena la watu weusi. Sasa kwenye watu weupe Mungu ameumba watu wengi sana. Watu weupe, ukisema watu weupe inamaanisha wapo wengi, karibia mamilioni ya watu, kwa hiyo utakamata wengi.
Ehe.
Lakini pia siku nyingine utasifia na wengine. Kila mtu anapenda sifa, even me napenda sifa, mtu anisifie. Yeah, kwa hiyo ni jambo zuri sana.
Kwa mfano mimi nimekuja kugundua pia ni spiritual
Yeah.
Uh-huh.
biological kwamba mwanaume hapendi mwanamke mmoja. Kwa sababu ukisema napenda mwanamke mwenye shape, mwenye muonekano, mweusi au mweupe mrefu, asiwe mfupi au mfupi asiwe mrefu, huyo sio mwanamke mmoja.
Mhm.
Umeelewa? Huyo sio mmoja. Yaani ukishasema kwamba asiwe mrefu, hao ni wengi.
Wengi hao. Wengi sana.
Kwa hiyo ukija kugundua ni kwamba hakuna mwanaume anayependa mwanamke mmoja. Lakini pia kwa wadada pia ukija kugundua na wenyewe hawapendi mwanaume mmoja. Utasikia anapenda ambaye ana ndevu. Asiwe mweupe, awe mweusi, asiwe mfupi. Napenda base.
Awe na pengo.
Sipendi sauti, awe na pengo labda, awe na hela. Huyo sio mwanaume mmoja.
Kwamba hizo sifa zote huwezi kuzipata kwa mtu mmoja.
Huwezi kumpata kwa mtu mmoja.
Kwa mtu mmoja ya.
Hapo atakuwepo wanne watano. Kwa hiyo ukija kufuatilia vizuri utakuja kugundua kwamba dhambi ya usaliti tangu ilivyotokea kule Eden, yani ndo bado inaendelea kututafuna. Yani ile dhambi ya usaliti ile.
Wewe nisikilize.
Wewe unachokitaka hapa.
Wewe hujawahi kusaliti Ziza?
No, wewe unachokitaka hapa ni kuhamisha kabisa kile ambacho tunataka kuzungumza na J2.
Ehe.
Wewe tunakujua katibu wa vijana.
Yes, ndo alikuwa anasifia.
Ndio alikuwa ndio.
Yaani bibi hapa amesema kiukweli yeye hajapendezwa na hilo kwamba kuna wengine wanafurahi, kuna wengine
Na yeye akamjibu na tayari alishamjibu.
Na inagawa mashabiki kwa namna fulani eh?
wanaumizwa. No, sasa hiyo haiwezi kugawa na kujaje?
Yeah.
Ehe.
Kuna sifa ambayo ataitoa pale itamchukua yule mwingine.
Ehe. Ehe.
Kuna kuta labda wimbo mmoja wamesifiwa wanawake sita.
Ehe.
Yaani unaweza kuta kasifiwa huyu mnene, alafu kuna mweupe kenda kasifiwa sehemu, ah, kumbe mimi mweupe.
Farhani.
Na by nature hakuna mtu anayependa kusifiwa kama mwanamke. By nature mwanamke anapenda sana kusifiwa.
Yeah, kweli kweli kweli.
Nafikiri ndo kiumbe ukitoa paka. Kweli haki ya Mungu,
Ah,
Yaani kwa nini
ukitoa paka,
jamani.
paka jamani? Kwa nini paka?
paka anapenda kupendwa, paka anapendwa care, anapenda caring, paka anapenda sana caring. Kwa hiyo paka, yani akitoka paka katika viumbe ambao Mungu ameumba, mammalians hao wanaonyonyesha, anafata mwanamke.
Basi sawa.
Wanapenda sana kubembelezwa, wanapenda sana caring.
Sawa, asante, tunashukuru. J2,
Ziza, umependeza, lakini na mimi nianze tu pita pita hapo.
Naam, naam.
umekuwa unafanya sana hizi cover za nyimbo tofauti za wasanii mbalimbali.
Yeah, cover, yeah. Yeah, kweli.
Lini tutarajie J2 na yeye sasa atubariki na nyimbo yake mwenyewe official au nyimbo zake au albamu yake au chochote kutoka kwake?
Yeah, kwa kweli mashabiki wangu mnanifuatilia, mtarajie vitu vikubwa sana kwa sababu natarajia kuachia nyimbo hapa karibuni tu. Mwezi huu kabla haujaisha hapo nitaachia ngoma, then nitawaletea mnisupport kwa sababu bado nahitaji support yenu.
Okay.
Nimezaliwa kwenye familia maskini, nahitaji support yenu, unaona. Kwa hiyo kuna nyimbo zangu nitaachia, then nitakuja, mtaona safari yangu yote ya muziki, mmeniona ninapoanza, mtaona ya.
Okay.
Mpaka siku nitakapoisha mtaiona pia. Yeah.
Kuna deals zozote ambazo unakuwa unazipata labda kufuatia hiki ambacho unakifanya?
Ya, zipo ambazo ninazipata, zipo kwa kweli. Kwa mfano kama kuandika nyimbo, sijaachia ngoma, lakini kuna imani ambayo tayari mtu inamfikia, ananiambia niandikie ngoma fulani, niandikie ngoma ipo hivi na hivi. Zingine za matangazo, labda wasanii uwaga wananitafuta, ise kuna ngoma yangu nataka unipushie ifikie na watu. Unajua Mungu akibariki watu unawapa na wengine pia. Nataka ifikie chochote, ananitolea, then tunaelewana, nafanya hizo deal.
Kwa maokoto kumbe anaingia si haba.
Namshukuru Mungu.
Farhani, na kingine kwa J2?
Of course mimi sina kingine sana sana, keep pushing.
Au tusubiri?
Ah, sawa.
Keep pushing, unajua keki ni kubwa sana, kila mtu ana kipande chake.
Kweli.
Yani keep doing, unajua game ilivyo, unajua asili ya Watanzania wengi huwa kiasili Watanzania tunadharauliana sana. Kwanza hatuaminiani kwa asilimia kubwa sana.
Yeah, ni kweli, kweli, kweli.
Tunachukuliana poa.
Yani mtu anachukulia poa unachokifanya until you make it. Yani mpaka pale ambapo
Ni kweli utafanikiwa.
utafika pale. Ukishafika kila mtu atakucheki. Kwa hiyo disappointments zipo huku mwanzoni.
Kweli. Yeah, kweli.
Pagumu, keep pushing. Yani mlango utakuwa umeandikwa sukuma, itabidi uvute pia sometimes.
Yeah, kweli.
Kabisa.
Kuna mlango ambao utaandikwa vuta, itabidi usukume. All in all, unafanya kazi kubwa brother, keep pushing, endelea kufanya kama ambavyo inapaswa kuwa, au sio bana?
Sawa. Amen.
Fresh, all the best.
Sawa.
Ehe, bibie.
Sawa.
Mimi umenisemea, nilikuwa nataka nije pale pale kwenye keki ya taifa kwa sababu muziki kwenye keki
Ah, okay. Upo kwenye keki ya taifa.
Vipande vile.
ya taifa kipande pale
Ndio.
Hey, Farhani leo.
kwamba muziki una competition kubwa.
Hey.
Yeah.
Alichosema Farhani yuko sahihi kabisa, na mimi nasema hakikisha unapokuja kwenye muziki basi uje na kitu unique kabisa
Ndio.
Hiyo ni Okay.
ambacho kitakuwa cha kwako peke yako. Basi.
Sawa, asante.
Safi. J2, asante sana.
Sawa, nashukuru sana.
Tunatamani tungeendelea kubaki na wewe lakini time yetu nayo inatufukuza. Lakini kwa playlist kali ambayo umefanya leo tunaomba sana Hussein Mihayo, Alhamisi sio mbali.
Yeah.
Tunaomba J2 arudi tena Alhamisi tuweze ku throwback
Sawa, sawa.
Kabisa.
Sawa, asanteni pia, nitashukuru sana.
pamoja na yeye. Asante sana, pia tunasubiri kazi zako, ukishakuwa tayari karibu.
Sawa, sawa.
Hii ndio sehemu pekee ya kuendelea kukufungulia dunia wewe kwa unachotaka.
Ndio. Sawa, sawa.
Na kama ulimkosa mwanetu kwenye Central Clouds TV wakati huo anatoka, utampata kwenye mitandao ya kijamii, iwe
Ya kijamii ya
Yeah, kweli.
TikTok iwe Instagram, kuhakikisha kwamba burudani inaendelea. Na kama ulikosa
Instagram ni nani?
Instagram natumia J2 pia, J2.
J
J2, eh?
Yeah, J alafu 2.
then mbili. Okay.
Yeah.
Yeah.
TikTok as well.
Yeah, kama hivyo hivyo J.
Kwa hiyo tuendelee kutembea kwenye mitandao ya kijamii tuweze kumpata mwanetu na tuweze kusupport kile ambacho anakifanya. Na in case pia kama ulikosa nafasi ya kumuona Ziza ama bibia akifungua show Central ya Clouds TV, kama ulimkosa Tifa kwenye ufunguzi wa show ya Central ya Clouds TV, basi unaweza kumpata pia kwenye mitandao ya kijamii at Clouds TV, at Clouds FM, utamkuta pale kuona namna gani ambavyo mwanamke ama binti Wewe sio mwanamke, ni binti.
Anaitwa Latifa. Tayari. Kabisa.
Tofauti ya binti, tofauti ya binti na mwanamke ni ipi?
Umeona yako. Fanya hivi, Tifa. Aya, soma, soma.
Girls Take Over.
Take Over.
Yeah, Girls Take Over ni hashtag, na hapa leo hii ndani ya Central Clouds TV ame take over na yeye ndo ametufungulia Central leo hii. Kitivo kimeanza na yeye. Kama ulikosa intro yake, in case utaipata baadaye kwenye clips na page ya Clouds TV. Hii ni yale kati ya mengi ya kuhakikisha kwamba mtoto wa kike anasukuma ajenda na anafika pale ambapo anapaswa kuwa. Strength of a Woman ndo kitu ambacho Shaggy aliimba. Niko na bibi Ziza mkongwe, yeye ashapita kwenye mambo ya usichana, ni mtu mzima.
Sawa, Asante. Hata ukisema kikongwe vyote heri.
Of course, ni mtu mzima Ziza.
Plan International kupitia siku ya binti.
Mzee mwenzangu Ziza.
Tutakuja baadaye kuzungumza mengi. Leo umeona tuko na sura mpya hapa Kitivoni, tuko na binti ambaye kiukweli talanta yake inaonekana kuwa kubwa zaidi na anaitwa Latifa Kita, na baadaye pia tutaendelea kuona uwezo wake na tutazungumza naye zaidi kuelekea siku ya binti. Lakini kwa sasa chakula cha kihabashi mkuu akiwa ni Asia Matona kiko tayari kwa ajili ya Rada kupitia Central Clouds TV. Usiondoke kwa sababu mengi yanafuata kwa ajili yako. Asia.